Niseme asante kwako wewe na wote ambao kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates. Kwenye hii video nina vitu viwili vya kukufahamisha, lakini hivyo vitu viwili vinahusu mtu mmoja. Namzungumzia Rigathi Gachagua ambaye asubuhi ya leo kupitia ukurasa wake wa Facebook ametupa taarifa kuhusu mgawanyiko ambao unaendelea kwenye idara ya ulinzi. Amewataja watu watatu ambao wanamtenga mtu mmoja, na mtu mmoja huyu anaonekana kutojua kitu ambacho kinapangwa Olkalou kwenye by election ambayo inatarajiwa kesho. Sasa amewataja waziri wa masuala ya ndani, namzungumzia Kipchumba Murkomen, naibu inspector generali namzungumzia Lagat, lakini pia vilevile na PS Raymond Omolo ambao inaonekana kuna vitu wanapanga ambayo hajui yeye kama IG Kanja. Na jana Kanja amezungumza na waandishi wa habari, na hivyo vitu ambavyo amevizungumzia kuna namna ametupa taarifa Rigathi Gachagua, na nitakwambia au nitakupa kiundani zaidi ni kitu kipi kinaendelea kati ya hawa watu. Lakini pia kuna maafisa wa polisi ambao Rigathi Gachagua anadai kwamba wamekosa kuridhika au hawajaridhishwa na vitu ambavyo serikali inapanga kule Olkalou. Sema hawawezi kukataa ambacho tayari kimeshapangwa. Lakini pia on the other side Rigathi Gachagua ameshambuliwa kutokana na kuonekana kwake kama ndo mkubwa wa one term, na hii hapa inatokana na juzi yeye alichokizungumza kuhusu Linda Mwananchi na Team Sifuna. Kuna watu wengi sana ambao hawakufurahia. Kama bado hauja subscribe, kabla tujaendelea, tafadhali subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Afu muhimu na kubwa zaidi, like the video ili tuendelee vizuri. Lakini hata kabla sijaendelea, mtazamaji wangu, nataka tu nikupe taarifa kwamba we lost our mom 2 weeks ago, na sasa hivi tumempeleka pale Chiromo, atakuwa anazikwa tarehe 21. Hiyo ni next week nyumbani huko Siaya. And nataka niseme asante sana Team Double Updates na wote ambao wameni support kwa kipindi hiki. But again, Team Double Updates bana, mimi nawashukuru toka 2023 mpaka 2026, mama akiwa mgonjwa na mleta kwenu hapa, kiukweli mmesaidia sana. Yaani dialysis alikuwa anaenda, nyie mlikuwa mnafanikisha. Kuna muda madawa zake zilikuwa zinakosekana na kuja hapa naomba usaidizi. Watu wanajitolea vizuri kabisa, na hata dakika za mwisho, as you can see kwenye hii video, hizi oxygen mbili ambazo mnaziona hapa, hizi mitungi nyie ndo mlinunua, na alitakiwa kwenda nazo kama miezi 6, kwa sababu moja alikuwa anamaliza nayo miezi 3. Kwa wale ambao hawajui, mama alikuwa na shida ya kidneys, kidneys zote mbili zilikuwa zimefail, na kuna muda ilikuwa inamletea shida hata kwenye kupumua, so akawa na heart problem, so lazima angekuwa na oxygen karibu, na tukaona tumpeleke nyumbani awe anatumia akiwa kwa nyumba kuliko kwenye hospitali, kwa sababu ni a bit expensive, kwa sababu kulipa kitanda na nini na vitu kama hivyo. So yeah, mmesupport sana, but sasa hivi the only support ambayo naomba kutoka kwenu ndugu zangu ni transport ya kutoa mwili Nairobi kwenda Siaya nyumbani, sehemu ambapo atakuwa anapumzishwa au sehemu ambapo atakuwa anazikwa. So mtu yoyote ambaye anaweza akasupport kwa namna moja au nyingine kupitia details hizi ambazo zipo kwenye screen, nitashukuru sana. But so far so good. Watu wamejitokeza vizuri sana kusupport na nawashukuru sana kiukweli, naamini kila kitu kitakaa vizuri sana. Sasa kuhusu ambacho amezungumza Rigathi Gachagua ni barua, na ni barua ambayo ameweka kwenye ukurasa. Alianza kuandika hizi barua jana kwenye ukurasa wake wa Facebook. Hajazungumza, anapenda sana kuzungumza, lakini this time round sijui kwa nini anatumia barua, but again ana sababu zake, au sio? So I think before tuzungumzie barua yake kuhusu mgawanyiko ambao unaendelea kwenye idara ya ulinzi, I think tumsikilize aliongea jana IG Kanja, na ni mara chache sana anazungumza IG Kanja. Hata mara nyingi hata hizi ripoti ambazo tunazipokea kutoka idara ya ulinzi huwa anatuambia DIG, Deputy Inspector General, ambaye ni Lagat. So hebu sikiliza alichokisema hapa, alafu ndo nikupe sasa barua ya Rigathi Gachagua, kwa sababu barua inakuja baada ya yeye IG Kanja kuzungumza na waandishi wa habari. So tuwasikilize hapa, alafu ndo tuendelee.
Thank you very much, the chair, IEBC, all the IEBC commissioners, all the stakeholders present with us here, This afternoon, the members of the Fourth Estate, ladies and gentlemen, let me take this opportunity first and foremost to thank the IEBC chairman and his team for organizing this event. It's a timely opportunity to speak to the people of Ol Kalou and the nation at large, and update all the security on the security preparedness for the Ol Kalou by-election scheduled to take place on Thursday, 16th July 2026. This briefing speaks loudly to the multi-agency approach, the one government approach that continues to define and serve us very well. The National Police Service, which is to update Kenyans on the exercise before us, as the Inspector General of the National Police Service, mine is a message of reassurance and an affirmation that the people of Ol Kalou are expected to exercise their democratic rights in a free, fair, peaceful, secure, and credible manner, as guided by our Constitution and the laws of the land. May I now briefly speak specifically about the security preparedness for this by-election. Firstly, we have over 1,000 police officers deployed to ensure that the by-election is adequately covered. Number two, to break it down further, the 114 polling stations in Ol Kalou are adequately deployed with police officers going by the standard deployment procedures. This means that we have a minimum of two police officers per every polling station. Their work shall be to safeguard the voting materials, the voting process itself, while offering adequate security at each and every polling station, ensuring the electoral officials perform their duties well and unhindered. Additionally, there are riot standby teams deployed at all polling stations. They comprise of not less than 14 officers at each and every polling station to ensure steadfast and robust security coverage. Further to this, there are specialized teams that have been deployed to give an overall and unbreachable security ring as follows. I have deployed four platoons of the General Service Unit officers. I have deployed four platoons of anti-stock theft unit officers. I've also deployed four water cannons. Sufficient deployment from the Directorate of Criminal Investigations, DCI, whose mandate shall focus on intelligence gathering, investigations, arrest and prosecution of any party or individual or individuals involved in any electoral malpractice. Finally, I reiterate that the National Police Service shall remain steadfast during the by-election process, ensuring that a guaranteed safety, security exercise is carried out where the people of Ol Kalou have a chance to exercise their democratic rights in the best way possible and in an environment of peace and security. And to our young people, my message to you is that do not allow yourselves to be misused by anyone to disrupt the voting process in Ol Kalou. As I have said, the National Police Service will be there, we will be present, and we will not allow any form of disruption. So anyone who is intending or who is for that direction of interfering with the electoral process, we will not allow. I thank you.
Sasa huyo ni IG Douglas Kanja akielezea mipango na walivyojipanga kwenye uchaguzi mdogo ambao au ambayo itafanyika kesho kule Ol Kalou tarehe 16. Sasa Rigathi kupitia ukurasa wake wa Facebook, hii ni barua kwenda kwa Inspector Generali. Sasa Kitu cha kwanza ambacho anasema kwenye barua hii ni kwamba Mr. IG Kanja, you seem not to get it. The command of the National Police Service has completely gone to Mr. Kipchumba Murkomen, Raymond Omollo and rogue politicians allied to Mr. William Ruto. Kwa hiyo inamaanisha yeye anaweza akawa anazungumza lakini ametengwa, yani sio yeye anatoa maamuzi, tayari kuna watu wengine ambao wanaamua kinachofanyika. Number two, anasema the security challenge in Ol Kalou and across Kenya isn't too much about the goons but the plainclothes rogue police officers outside of your command. Sawa, eh? Ni watu ambao ni maafisa wa polisi ndio, lakini sio wanaopewa direction au orders na IG Kanja, wakati unajua vizuri kabisa Kanja anatakiwa kuhusika moja kwa moja kwenye vile vitu ambavyo wanavifanya maafisa wa polisi kule Ol Kalou au sehemu tofauti tofauti. Kwa hiyo yeye anaambiwa kwamba haelewi, hajui kinachoendelea, hajui kabisa na inapangwa na watu wengine tofauti. Na shida hata sio goons anavyoongea. Unajua kwa upande wake yeye anaamini kama IG kwamba kuna watu wanatumwa kwenda kuvuruga. Rigathi anamwambia hata sio hivyo, yaani wanaochangia kuvuruga au kuvurugana kule au kinachochangia watu kuvurugana kule Ol Kalou hailetwi na goons, inaletwa na maafisa wa polisi ambao mara nyingi wanavalia nguo za nyumbani. Number three, yesterday afternoon you issued a statement and a stern warning to young people in Ol Kalou to remain peaceful and not disrupt the elections. Far from it, Ol Kalou campaigns have been peaceful and any incident witnessed so far has been caused by your rogue police officer in plain clothes. Shida hata sio goons, shida ni maafisa wa polisi ambao wanavalia nguo za nyumbani wanaenda huko kuvuruga, kwa sababu mara nyingi tunaona wana tear gas, wana mabunduki, wana hivyo vitu. Sasa IG naye kwa upande wake anaamini ni watu, but again Riggy G anamwambia wewe hujui, uelewi kinachoendelea, na ndio maana alisema tayari masuala ya ulinzi hata sio tena, haipo kwenye mikono yake, ipo kwenye mikono ya watu wengine tofauti sana. Number four, Riggy G anamwambia it is the Nairobi Sierra Group under the command of politicians well known to you who are responsible for the following incidents of which no action has been taken. So Riggy G mpaka anatoa mfano wa vitu ambavyo vimefanyika na huyu IG Kanja mmoja tu, huyu IG Kanja ajui. So cha kwanza ilikuwa ni 1st July 2026 at the Royal Garden Hotel in Ol Kalou Town. DCP officials were beaten up, their items including a mobile phone taken away, and a record of 8 statements made at Ol Kalou police station, and no action was taken. Number two, on 9th July 2026, the DCP campaign team was attacked by plainclothes police officers who had unmarked vehicles and sprayed them with pepper spray at 2 p.m. Then number three, on Saturday, 11 July 2026, DCP soundtrack was attacked and damaged by hooded gunmen. Number four, on 13 July 2026, where there was an attempted assassination of EALA MP Honorable Kanini Kega. Why haven't you spoken about it? Then akakuja hapa akasema tena kwamba your father, or not your father, you father issued elaborate security measures for the Ol Kalou by-elections to deal with the purported electoral violence. Then kitu kingine, the 2,000 police officers deployed must be uniformed. They must display their service numbers. They must not be hooded, and they must use clearly marked police vehicles. Huo ni Riggy G anasema kwamba bana, hizo tabia zenu za maafisa wa polisi kutembea na hoods na hawataki kuonekana uso na hawana hata namba hapa, itakuwa ni blunder. Lakini pia anasema we have noted the deployment of over 2,000 police officers in Ol Kalou. This is unprecedented in the history of election in our country. Then number eight, nevertheless, if any violence occurs in Ol Kalou, a peaceful constituency, it is your fault and your police. With such an historic number, there should be no iota of electoral violence whatsoever. 2,000 police officers, there should be no violence unless it is caused by the officers themselves. Au sio? However, and for your information, which I'm certain you do not have, the deployed officers have different instructions from CS and PS in charge of interior. So unaona kabisa IG Kanja anasema tayari wamepanga. But Riggy G anamwambia wewe hakuna kitu umepanga yani. Waliopanga hata sio wewe, kuna wengine wamepanga. Okay, mnaweza mkawa mmepanga wote, lakini kitu cha kufanya sio wewe umesema. Ndio unaweza kuwa umesema kitu, lakini kuna watu zao ndo zitakuwa zinasikilizwa zinafanyika. So tayari unaona kuna kamgawanyiko fulani hapo. But okay, ama kwa sababu IG Kanja anatoka Mount Kenya, maybe angetaka hivyo vitu vifanyike, na ndio maana watu wengine ndo wanatoa hizo orders. Hii ni siasa, you never know. However, and for your information, which I'm certain you do not have, Okay, hiyo nishakusomea. Tuendelee. So number 10 hapa anasema Riggy G, they have been specifically sent to disrupt the commencement of the voting in the morning, disrupt voting, intimidate and harass agents, disrupt counting and tallying of votes, and ensure that the UDA candidate is announced the winner. Number 11, the contingent of GSU officers and anti-stock theft platoons deployed by yourself have instructions to ensure that might there be public disorder after the will of the people is overturned. They should quell it with a brute force never witnessed in the history of Kenya. Rigathi anaamini kutavurugana kidogo hapo kwa sababu watu hawatapewa matokeo ambayo inatakikana. Then kitu kingine hapa ni kwamba Mr. IG, it is during your tenure that the police service is completely disrangled. No one can distinguish between the police and the goons. The public held opinion that you sent our disciplined officers to hide it not to fight goons, but to benchmark has a higher rating now. You are the most discreet head of police service in Kenya since independence. Ai! Rigathi naye ameamua na IG Kanja jamani. Anyway, Mr. Kanja, you have golden opportunity now. In fact, you may want to use the Ol Kalou by-election to redeem your dwindling public image and reputation among the officers you led and the people of Kenya. But again, Rigathi, unamchanganya sana huyu IG Kanja. Yeah, before niendelee, anamchanganya kwa sababu at the same time anamwambia so yeye anapanga. But at the same time anamwambia yeye ndo ana anyway, okay, I understand at some point kwa sababu yeye ndo IG, atalaumiwa in case of anything. Okay, anyway, I understand. Pole Riggy G, pole. They have been specifically sent to disrupt the okay, hiyo nishawaambia. For a start, you may, if you have the guts, order the immediate withdrawal of all uniform police officers deployed by CS Kipchumba Murkomen in Ol Kalou. Haiwezekani. Hiyo haitawezekana Riggy G. Eti IG Kanja atoe maafisa wa polisi ambao wamepelekwa pale na Kipchumba Murkomen. Sasa hata na nyinyi wenyewe mnaona hiyo ni kibarua kigumu sana. But again, the 2000 police, if the 2000 police officers will not be able to maintain peace in Ol Kalou, then we will lose it at all. Mr. IG, let the police not cause violence. Let the police keep peace, law and order. Then mwisho, you have a date with destiny on 16th July 2026. Alafu finally, take note of the Elections Act, Section 12 on the use of national security organs, that a candidate or any other person who used a public officer or the national security organs induce or compel any person to support a particular candidate or political party commits an offense and is liable on conviction to a fine not exceeding 10 million shillings or to imprisonment for a term not exceeding 6 years or to both. Be advised accordingly. We, hapa wamemwekea chuma moto sana hapa IG Kanja. IG ashamwambia mpaka na namna adhabu zitakuwa if kama maafisa wa polisi watatumika kusaidia candidate mwingine, au sio? But ambacho mimi najua UDA wako serious sana na Ol Kalou na wanataka kuwin Ol Kalou by all means. Number 2, IG ana uwezo wa kukataa kitu ambacho ameamua. Kipchumba Murkomen, DIG Lagat, lakini pia vile vile na PS Raymond Omollo. Yaani hata kama yeye ndo IG, Inspector General wa polisi, nyie mnajua siasa yetu inavyokuwa. So hapa ana kibarua kigumu, ana kibarua kigumu sana IG mwenyewe. But again, before niendelee, nimeona maafisa wa polisi kutoka huko Ol Kalou wamezungumza, and I think watu wanataka kuwasikiliza ndo tuje kwenye mashambulizi ambayo amewekewa au amepelekewa, sorry, Rigathi Gachagua.
Thank you so much, members of the Fourth Estate. My name is Joshua Nkanatha, the Regional Commissioner Central. And with me here are members of the Regional Security Committee, the County Security Committee of Nyandarua, and the Sub-County Security Committees. Basically, we are meeting here because we wanted to review how prepared we are for the by-election. First, we want to thank the people of Ol Kalou constituency for conducting peaceful campaigns and for adhering to the regulations of IEBC that our campaigns ended yesterday. We are happy to report that from 6 p.m. yesterday, we have not had any group or any party campaigning, and we want to urge them to adhere to that until we finish on Thursday with the by-election.
Concerning our preparedness, I want to report to the people of Ol Kalou and the country at large that yes, we are prepared. Of course, we have deployed as per the request of the IEBC, and we want to assure the people of Ol Kalou that they will be secured. Let them wake up in the morning on Thursday, come, vote, and then leave. Each party has been around to have an agent in every polling station. So let us give this agent time to oversee on behalf of the various parties what will be happening inside the voting hall. Otherwise, we believe that everything will go on smoothly. And at the end of Thursday, by Friday, we should be having a new member of parliament for this region. So far, nothing has been reported to the police in terms of anything resembling insecurity. So I think so far so good. I want to say that even if you move around the constituency and the county at large, there is no tension whatsoever. People are going about their business. You may never even know that there were campaigns yesterday. So, and that is the spirit that after tomorrow, after Thursday, I mean, people will go back to their normal lives. Campaigns, or rather, nini, the MP will have been elected, and then people will move on with their businesses. So let us be peaceful. I want to urge the people of Ol Kalou that we should remain peaceful, we should vote peacefully, and then we live peacefully. Nobody should incite anyone to cause violence, because there will be no reason to do that whatsoever. I want to refer you to what the chairman of IEBC just reported to Kenyans a few minutes ago when he was giving the press in Nairobi, that the law stipulates very clearly that it is a radius of 400 meters. When you vote within the radius of 400 meters, that is the area the IEBC is operating from, and those areas will be secured. So, in any case, there will be agents to protect the votes. Agents will be inside the voting hall. So, for us, others who are not working for the IEBC in those polling stations, let us vote and let us leave.
Haya, sawa. Hebu tumalizane na Ol Kalou. So tuje kwa Rigathi. Yeye si amepeleka mashambulizi na yeye pia amepelekewa mashambulizi. So ishu kubwa hapa kwa Riggy G ni kukataa ile siku Linda Mwananchi wasiende Ol Kalou. And mambo yalikuwa mengi sana. Wengine wakawa wanasema, "Jamani, nyie mkienda huko kutatokea vurugu," and kwa sababu serikali tayari kupitia tume ya uchaguzi ya IEBC walikuwa washaweka wazi kwamba kama kutatokea vurugu, kutatokea kuhairishwa, umenielewa? Ehe, kwa uchaguzi na mambo kama hayo. But again, Riggy G alionekana kukasirika sana na Irungu Kang'ata na kusema, "Jamani, wewe usikuje, usilete kiherehere." Yani alionyesha utofauti wa moja kwa moja. But again, ndo namna mambo yalivyo. So kuna watu wengine wanahisi kama mbona Riggy G waga anajiona sana yeye ndo king. Yeye ndo king wa one term na watu wengine hawafai. Wakati watu wanatakiwa kushikana na watu wamejitolea kwenda kushikana na ku support kampeni ya candidate wa DCP, yeye anakataa kwa sababu gani? Kwani yeye ndo anajiona bingwa wa one term au kitu gani? So vijana hapa walizungumza na vyombo vya habari na hivi ndo mambo yalivyokuwa.
Thank you so much, members of the Fourth Estate, for gracing this occasion, momentous occasion in our republic. So I have a statement here by the One Term Advisory Committee. We, the One Term Advisory Committee, passionate Kenyans who have taken up the sacred challenge to steer our opposition political discourse towards a result-oriented agenda, stand before you today to announce the launch of the One Term Digital Election System. This is not merely a platform. This is a revolution in democratic participation.
This is the moment when Kenya's political future is reclaimed from the corridors of power and placed squarely in the hands of the people. Let there be no ambiguity about what 2027 represents. This election is not about politicians versus William Ruto. This election is about the people of Kenya versus William Ruto. In 2024, the Kenya Gen Zs revolutionized our political culture. They demonstrated that the streets have power. They showed that the people, when united and mobilized, can reshape the trajectory of a nation. We are now in a new era, an era where public participation is not optional, it is mandatory. An era where the voice of the Kenyan people is the ultimate sounding board against which all leaders must measure themselves. We, the Kenyan people and the One Term movement, are united by unshakable convictions. We believe that we have a rogue regime in power. We believe that our country is headed in the wrong direction. We believe that Ruto must go.
Tomorrow.
And because we hold these convictions with absolute clarity, we also hold this truth. We, the Kenyan people, must be the ones to identify the formidable candidate who will remove Ruto on our behalf. The decision on who will lead the One Term movement into battle against the incumbent is too important to be left to the politicians alone. This decision belongs to the people. This decision must be a choice of the people, by the people, and for the people. We will not prevent any Kenyan from pursuing their aspirations. But make no mistake, as the Kenyan people, as the One Term movement, we will get what we want.
Through democracy.
Today, we launch the One Term Digital Election System, an innovative digital public participation platform that embodies our commitment to authenticate democracy. This platform is the vehicle through which the Kenyan people, the grassroots members of the One Term movement, will vote for who they believe should be the One Term movement presidential candidate and running mate. The voting schedule. The voting will open on the 25th July, 6 a.m., and it will close on the 26th July, 6 p.m.
The next day.
On this platform, results will be streamed instantly and in real time as voting continues. There will be no backdoor or backroom calculations. There will be no elite manipulations. The Kenyan people will watch in real time as their voices shape the future of this nation.
Beautiful. Beautiful.
The candidates who are available in this process, in no particular order: Martha Karua, Boniface Mwangi, Rigathi Gachagua, Okiya Omtatah, Edwin Sifuna, George Wajackoyah, Reuben Kigame, Kalonzo Musyoka, Ndindi Nyoro, Jimmy Wanjigi, George Natembeya, Justin Muturi, Eugene Wamalwa, Willis Otieno, David Maraga, and Fred Matiang'i.
This process will have two stages. Stage one is the digital voting from the 25th to the 26th of July, where Kenyans will cast their votes through the one-term digital election system, and the top five candidates will emerge in this process. The second stage will be the flag bearer debate. The top five candidates will be invited to a flag bearer debate where they will stand before the Kenyan people and articulate their vision for Kenya's future. They will tell Kenyans what comes next now that Ruto is indeed going to Sugoi. The third stage and the final stage.
Okay, nikimalizia mtazamaji wangu, nataka nizungumze na vijana wenzangu ambao wananisikiliza, wananitazama. Nyie ndo chaguo la hawa viongozi, mtumiwe, mlete vurugu, mfanye hivyo vitu vyote ambavyo mnataka kufanya, lakini kwa sababu wanajua vizuri nyinyi ndo mnaweza mkawa mna taarifa na mliambiwa mwende mkafanya hivi na hivi, na ipo siku mnaweza mkashikwa, mkakamatwa na mkaongea ukweli, watakuja kudili na nyinyi baada ya kutumika. Sasa kwa makini sana kijana. And in fact kuna jamaa hapa aliongea point ya maana, anaitwa Sungusungu, anaitwa Sungusungu Pascal kama sikosei, kazungumza point ya maana sana ambayo nilitaka na nyinyi bwana mpate. So sikiliza hapa jamaa anachokiongea kuhusu hawa magoons, vijana ambao wanatumwa kwenda kuvuruga. Leo hii unaweza ukawa wewe maybe ni rafiki, eh? Wewe maybe ni rafiki, wewe ni mtu unajihisi unatambulika sana na mwanasiasa au wanasiasa ambao wanakutuma, lakini trust me, ukisikiliza hii hapa utafikiria mara mbili kuhusu kitu ambacho unafanya. Tupatane kwenye video ambayo inafuata. Bye bye.
Maboys wenye wanafanya security, mi nataka kuwaibia siri, siri moja tu. Kama we ni mjanja utanisikia, lakini kama we ni fala utakufa kama umbwa. Acha nikwambie ukweli. Unaona, serikali sahii wana identify watu wabaya kwa society, na watu wabaya kwa society wote wamekuja wameingia kwa politics in the name of kuprovide security. And let me tell you something, guys, in this world it's survival for the fittest. Mmekuwa identified wote. Wacheni niwaambie maboys, mnaona kwa hizo groups penye mnakwanga hapo, kuna tu msee ametumwa na DCI akuje wafanye investigation. Hiyo ni thing one. Thing two, unaona wakati umeshikwa na serikali, kuna wasee pale unasikia, oh, walipiga seneta fulani Kisumu, sahii they are still roaming free. Oh, kuna maboys fulani waliingia church wakachoma, kawachiliwa. We unadhani ya kwamba we ni champe sana, that is the reason why you are still free. Serikali wanakuchorea, and the moment William Samoei Ruto atakuwa sworn in hivi, there will be nowhere for you to hide. Hii nakwambia tu kweli. Kulikuwa na maboys hata wabaya kukuliko hapo penye uko bro. Unajifanya oh, we sijui ni nani, we ukitoa kisu mazee hairudi kabla hujadunga mtu. Kulikuwa na mtu mwenye alikuwa anafanyanga hiyo kazi before ukuje hapo. And let me tell you, this is how the government wanaleta pamoja wale watu wabaya. Unaona venye walifanyia Mungiki Sabot Land Defense. Oh, serikali watakudanganya, wewe kuja karibu, wewe sasa ni guni ya serikali. Your life is in danger. And if I were you, I would stop it right now. Wewe unajifanya champe. Oh, mimi ndio nilidunga so and so. Mimi ndio nilienda nikaslap huyo mheshimiwa. Mimi ndio nilienda nikachoma ile church. Mimi ndio nilienda nikapiga ile hedi. Sisi ndio tulileta vurugu. Tuliingia hapo na kila mtu akakimbia. The government is booking you. I just want to tell you this. This is not propaganda. Si ati I'm trying to scare you people. You are being booked. And let me tell you, when they come for you, you won't even know they have come for you. Wewe utaingia tu cell siku moja, hautarudi bro. Politician asikudanganya kwamba oh, wewe ndio champe, wewe ndio yule mbaya. Ati ukitaka kuingia ile ghetto fulani, tafuta nani, huu atakuingiza kwa hiyo ghetto na atapiga kila mtu, atadunga kila mtu kisu. Alafu wewe udhania kwamba wewe ndio champe. Let me tell you, the moment huyo politician atapata hiyo kitu anataka, his number one enemy itakuwa ni wewe. The first person mwenye atataka ku finish kumalo is you. So my boys, mimi nawaambia hivi, whatever you do, usishikwe. Once you get caught, Hata kama utawachiliwa on bond ama on bail, whatever, you are already booked. And the moment Ruto atabeba tu ile kisu hivi juu, the first people wenye watatafutwa ni nyinyi maboys wabaya wenye wamekuwa wakisumbua wakati wa campaigns. Mi nimewaibia siri, yule mjanja atasikia na badilishe mwenendo, lakini kama wewe ni champe ukasema kwamba wewe ni soja, wewe utakufa, ah bro, sio ni life yako.